Halo ndugu mtazamaji wa kipindi cha Redeemer's Hour kinacholetwa kwako na mchungaji Emmanuel Simiyu Mchuta. Ninaamini kinakupata salama hapo ulipo siku ya leo. Tena katika majira haya ya mfungo wa Penueli, mfungo wa siku 40 ambao Mungu anautumia kuyabadilisha maisha ya wengi. Hongera sana wengi ambao tuko katika safari hii ya mfungo. Ninaamini Mungu ambaye tayari ameanza kuwatembelea watazamaji wangu wengi, anakutembelea na wewe katika jina la Yesu Kristo. Anaitwa Alfa na Omega, yeye aliyeanzisha kazi nzuri ndani yako katika mfungo huu, ninaona ikiukamilisha katika jina la Yesu Kristo. Nao ninamtukuza Bwana kwa mambo makubwa ambayo tayari ameanza kuyafanya katika maisha ya watazamaji wetu. Wengi katika mfungo huu, wengi wameanza kutuma shuhuda zao, na ninamtukuza Bwana maana yeye aliyesema tayari ameanza kuthibitisha kile alichokisema. Nao ninamtukuza Bwana kwa shuhuda mbalimbali ambazo Mungu tayari ameziachilia. Dada huyu anashuhudia mama yake alikuwa amevimba tumbo na ugonjwa usioelezeka. Tumbo limevimba, limejaa maji na miguu nayo imevimba. Akaamua kuingia katika mfungo huu akiwa kule Bukoba katika mfungo wa Penueli. Katuma maombi yake ambaye kwa tatizo la mama yake ambalo limemtesa. Madaktari wamejaribu lakini wamefika kikomo. Lakini baada ya kuingia katika mfungo huu, Mungu wa Penueli, tulisema Penueli maana yake kukutana na Bwana uso kwa uso. Ghafla miguu ya mama yake ikanywea na tumbo la mama yake limeanza kurejea katika hali ya kawaida, just kupitia katika mfungo huu wa Penueli. Mungu anatenda yale yasiyowezekana. Litukuzwe. Ushuhuda wa pili, dada huyu ameteswa na kutokuona siku zake kwa miaka 4. Hajaona siku zake. Amekusudia kuingia katika mfungo huu akimwamini Mungu ya kwamba ataliondoa hilo tatizo. Jina la Bwana litukuzwe. Alikuwa akiungana nami katika maombi haya ya Penueli, Mungu akamtendea. Alipokuwa katika hali ya kuomba, akasikia moto tumboni mwake. Ghafla baada ya maombi, baada ya miaka 4 akaziona siku zake. Cha ajabu ni kwamba katika familia yao wako madada wanne, watatu, yeye watatu, lakini wote siku zao zilikuwa zimekatika, lakini Mungu akaanza kumfungua naye. Ninaamini Bwana, ila vifungo vilivyofungwa kupitia Penueli hii, ninamwona Bwana akiwafungua watu wake katika jina la Yesu Kristo. Haya yote yanatokea wale ambao wapo katika mfungo wa shuhuda watatu. Dada huyu anashuhudia amekuwa akitafuta kazi sasa miaka 5. Ameapply kila mahali, alikuwa akifanya na mashirika mbalimbali, lakini ghafla tu ikawa hakuna kazi tena, na ameteseka mtaani kwa miaka 5. Akaingia katika Penueli hii akimwamini Bwana akutane naye uso kwa uso kwenye eneo la kazi. Atukuzwe Bwana. Majuzi huyu Mungu wa Penueli akakutana naye uso kwa uso. Alipeleka application zake 2020 kwenye ubalozi mmoja. Juzi wakamtafuta kwenye email yake, akajisikia tu angalie kwenye email. Alipokwenda kwenye email akaona jana yake wamemtafuta kwenye ubalozi mmoja mkubwa. Akaenda kesho yake, na ndivyo Bwana alipofungulia mlango wa kazi bila interview. Sikia, anafanya kupitia Penueli hii. Jina la Bwana litukuzwe. Bado tuna siku kadhaa hata kukamilisha mfungo huu wa siku 40. Kumbuka, moja ya vitu ambavyo kila mara tunapofunga vinatendeka ni kwamba vifungo vya uovu vinaachia. Na ninaona Bwana akiendelea kuwafungua watu wake na vifungo hivi vya uovu katika jina la Yesu Kristo. Na usiku ya leo nitakuwa nikikuombea, lakini pia nikutaarifu ya kwamba Jumamosi ijayo tarehe 16 tutakuwa na Penueli au usiku wa Penueli. Itakuwa live kupitia Upendo Television na media group, media zetu. Tutakuwa hapa live kukuletea saa ama usiku wa Penueli. Tutaombea watu wenye shida mbalimbali, na ninamwamini Bwana kwa sababu ya upako aliyoachilia kupitia mfungo huu, kila vifungo ya kila namna ninaona Bwana akivifungua katika jina la Yesu. Hakikisha Jumamosi uko hapa kwenye televisheni yako, maana nitakuwa live kwa wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Jumamosi ijayo saa 4 usiku tutakuwa na saa ya Penueli kuanzia saa 4 hadi saa 5 usiku. Haleluya. Na unienda moja kwa moja kwa neno la siku ya leo. Nitakuwa nikizungumzia kichochezi cha maombi. Kumbuka tuko katika majira ya kufunga na kuomba. Na mtazamaji, hakuna kitu kinachanganya kama kuomba bila kuwa na majibu. Na leo nataka nikuonyeshe mambo matatu yatakayofanya maombi yako yajibiwe bila kizuizi chochote. Ukisoma katika Zaburi 65, Zaburi 65 ule mstari wa pili, Zaburi 65 ule mstari wa pili anasema, wewe usikiae kuomba, wote wenye mwili watakujia. Wewe usikiae kuomba. Mungu anasikia maombi. Sikiliza mtu wa Mungu, Mungu hana ghala la kuhifadhi maombi. Mungu anajibu maombi. Ule mstari wa 5, mstari wa 5 anasema, kwa mambo ya kutisha utatujibu. Anasema katika haki, e Mungu wa wokovu wetu, wewe uliyetumaini la miisho yote ya dunia na la bahari iliyo mbali sana. Anasema kwa mambo ya kutisha utatujibu. Ninaamini ndugu mtazamaji, kupitia Penueli hii, kwa mambo ya kutisha tayari tumesikia shuhuda ambazo Mungu ameanza kuwatendea watazamaji wetu mbalimbali. Ninaamini kwa mambo ya kutisha Mungu anakwenda kuwajibu wengi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu anayejibu maombi. Waefeso 3 ule mstari wa 20, Waefeso 3 ule mstari wa 20 anasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Ninamwamini Bwana, kabla mfungo huu haujaisha, Mungu anakwenda kutenda mambo ya ajabu mno. Siku ya leo, wewe unayenitazama, ninakuletea leo Yesu Kristo anayeweza kufanya mambo ya ajabu mno kujibu maombi. Anasema sio tu maombi, hata mawazo yetu yanaweza kujibiwa na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni Mungu anayejibu maombi. Bwana libarikiwe. Na usiku wa leo, kwa haraka, kabla sijakuombea, nikuonyeshe mambo matatu yanayoweza kusababisha maombi yako yajibiwe. Jambo la kwanza ni utakatifu. Haleluya, utakatifu. Mungu anasikia maombi na kujibu maombi ya watakatifu. Kuna ombi mmoja tu ambalo Mungu anaweza kusikia kutoka kwa mtenda dhambi au mtu mwovu ni maombi ya toba. Lakini kama utajibiwa jambo lolote na Mungu, lazima iwe kwa jukwaa, kwa platform ya utakatifu. Ukisoma katika Mithali 15 ule mstari wa 29, Mithali 15:29 anasema hivi, anasema Bwana yu mbali na wasio haki, bali husikia sala ya mwenye haki. Yeye husikia sala ya mwenye haki. Nataka nikuambie, kabla haujaingia, haujaenda mbali katika maombi, hakikisha umesimama vizuri na Mungu. Anasema huu ndio ujasiri tulionao kwa Bwana. Ujasiri wako katika maombi upo katika msimamo wako na Bwana katika hali ya utakatifu. Nisikilize mtu wa Mungu, Mungu hasikii maombi ya watenda dhambi, anasikia maombi ya watakatifu. Na ujasiri wetu katika maombi upo katika kusimama kwetu vizuri na Mungu. Anasema na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa na mapenzi yake atusikia. So mapenzi ya Bwana ni utakatifu wa kila mmoja wetu. Jina la Bwana litukuzwe. Ukisoma katika Petro wa kwanza sura ya 3 ule mstari wa 12, Petro wa kwanza 3 mstari ule wa 12 anasema hivi, kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, anasema na masikio yake husikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana u juu ya watenda mabaya. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu anasikia sala ya watakatifu. Maombi, masikio yake yako wazi kusikia, na Mungu hawezi kusikia maombi akakosa kujibu. Ninaona leo Bwana akikujibu katika jina la Yesu Kristo. Anasema katika Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Isaya 59 mstari wa kwanza anasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Mstari wa pili anasema, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake usiuone hata hataki kusikia. Nataka usikie mtu wa Mungu ya kwamba Mungu hasikii maombi ya waovu. Kwa nini? Kwa sababu dhambi inamficha uliko, dhambi inamficha matatizo yako, dhambi inaziba masikio yake asisikie hata maombi yako. Usiku wa leo au siku ya leo unapotengeneza na Bwana, ninaona Bwana akisikia maombi yako, hasa katika majira haya Penueli, akikujibu kwa mambo ya kutisha katika jina la Yesu. Namba 2, kichochezi cha pili cha kujibiwa maombi, imani. Kumbuka maandiko yanasema katika Waebrania 11:6 ya kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Anasema kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Tuko katika kipindi cha kumtafuta Bwana. Nao Mungu anatafuta watu wenye imani. Anasema huwapa thawabu. Nao chochote unachokitafuta leo, Mungu akikupa ni thawabu. Hakuna mtu ana haki ya kupata kile kitu. Kila mmoja wetu anapokea kwa neema. Mungu anakupa kama neema, anakunemesha hata usiyestahili anakupa. Jina la Bwana litukuzwe. Anatupa kwa sababu tunamwamini. Unapomwamini na usikiliza, umefungua mlango wa kupokea kutoka kwa Bwana. Yakobo 1:6 na 7. Yakobo 1:6 na 7. Ila aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Mstari unaofuata anasema, maana mtu kama huyu asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Yaani mashaka yatakunyima msaada wa Bwana. Imani ni mlango wa kupokea kutoka kwa Bwana, ama imani ni mkono wa kupokea kutoka kwa Bwana. Maana kwa imani tunaweza kuona Mungu akiachilia tunachohitaji na tukakipokea katika mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Na imani ni moja ya kichochezi cha kusababisha Mungu ajibu maombi yako. Yesu alisema ombeni nanyi mtapewa. Ninaamini kwamba siku ya leo unapoomba, ninaona Bwana akikujibu kwa imani katika jina la Yesu. Nimalize jambo la tatu muhimu sana ili maombi yako yajibiwe. Nataka usikilize vizuri hapa. Mungu anaitazama sadaka yako iliyoenda pamoja na maombi. Mungu anaitazama sadaka yako. Nataka ujue ndugu mtazamaji, nataka ujue ya kwamba katika ulimwengu wa roho, lugha ya ulimwengu wa roho ni sadaka au dhabihu. Kule katika ulimwengu wa roho kuna mashindano mbalimbali. Kumbuka maandiko anasema kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, tunashindana na falme, tunashindana wakuu wa giza hili, tunashindana majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho maneno yako yatasikilizwa kwa nguvu moja inaitwa nguvu ya sadaka. Kwa nini wengi wameomba? Kwa nini wengi wamefunga lakini maombi yao hayafiki popote? Ni kwa sababu wamekosa moja ya silaha kubwa inaitwa sadaka. Zaburi 20 kuanzia ule mstari wa kwanza. Zaburi 20 anasema Bwana akujibu siku ya dhiki. Ninaamini kuna mtu anatazama, anapitia kipindi cha dhiki. Anasema jina la Yakobo, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Yakobo ndiye alimtafuta Bwana. Angalia mstari unaofuata. Anasema akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza kutoka Sayuni. Mstari unaofuata, azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Mstari unaofuata, akujalie kwa kadri ya haja, akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Na usikiliza mtu wa Mungu, ili Bwana akujalie haja ya moyo wako, lazima aione sadaka yako madhabahuni. Maana vita vingi ambavyo watu wa Mungu tunapitia leo ni vita vya sadaka. Magonjwa ni kwa sababu ya sadaka. Na usikiliza mtu wa Mungu, sadaka sio tu lazima fedha, hata utumishi wako unaweza kuwa sadaka kwa Bwana. Jina la Bwana litukuzwe. Sadaka ni muhimu sana inapokuja katika kujibiwa. Haleluya. Na angalia vizuri, utaona sadaka inachofanya katika Matendo ya Mitume sura ya 10 ule mstari wa 4. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 4 tunaambiwa habari ya Kornelio. Akasema baada ya kuomba kufunga kwa muda, maandiko yanasema akatazama sana. Utapata muda wa kusoma pale juu. Akaogopa, huyu ni malaika anamtokea. Akasema kuna nini Bwana? Akamwambia sala zako na sadaka zako zimefika juu kwa ukumbusho mbele za Bwana. Sala zako na sadaka zako. Nao mstari wa tatu anasema akaona katika maono wazi wazi kama saa 9 mchana malaika wa Mungu akimjilia Kornelio. Na angalia ule mstari wa pili tena, utaona kwa nini malaika alikuja. Anasema mtu mtauwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Alikuwa anatoa sadaka na kuomba, sadaka na kuomba. Kumbuka huyu ndio mataifa wa kwanza Jiliwa na Injili. Na Injili iliingia katika familia hii kwa njia moja, kwa sadaka na maombi. Kuna familia unanitazama leo, labda hakuna mtu ameokoka, au wewe peke yake unayenitazama ndio umeokoka. Nataka nikuambie, kwa sadaka na maombi unaweza kufungua mlango wa wokovu katika familia yako. Hicho ndicho Kornelio alifanya, alimtolea Bwana sadaka. Maana wengi wamefungwa na sadaka. Magonjwa mengi leo ambayo umejaribu kutibu yakashindikana, yanahitaji sauti ya sadaka. Na usikiliza, kinachofanya mara nyingi unapotoa sadaka, sadaka ina amplify, inaipa sauti maneno yako katika ulimwengu wa roho. Maana kuna sauti nyingi zingine zinajaribu kuzima maombi yako. Wengi tunaomba lakini hamna kitu, kwa sababu maombi yako yanazimwa na ile maroho. Lakini unapoinua sadaka kwa Bwana, inawezesha maombi yako kujibiwa. Watu wengi ambao nimeona Mungu akiwafanyia mambo ya kutisha, mambo ya ajabu, ilikuwa matokeo ya sadaka zao kwa madhabahu ya Bwana. Jina la Bwana litukuzwe. Nao nikuonyeshe vile sadaka inafanya kazi kutoka katika maandiko kwenye maeneo ya kujibiwa maombi. Nikikupa mifano miwili katika Samueli wa kwanza 7 kuanzia ule mstari wa 7 hadi ule wa 10. Samueli wa kwanza 7:7 anasema hata Wafilisti walipokuwa, anasema hata Wafilisti waliposikia kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, anasema mashehe na Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakaogopa Wafilisti. Mstari unaofuata anasema wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba tuokoe na mkono wa Wafilisti. Mstari unaofuata anasema ndipo Samueli akatwaa mwana-kondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamwitikia. Mstari unaofuata anasema hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli, lakini Bwana akapiga ngurumo, anasema mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Kilichodhoofisha Wafilisti ni sadaka aliyotoa Samueli. Nao kilichokuwa kinafanya yale maombi ya Samueli kurejea kama ngurumo kinyume cha maadui ni sadaka aliyoitoa Samueli. Takumalizia na Ufunuo sura ya 8 ule mstari wa 3. Ufunuo sura ya 8 mstari wa 3 anasema hivyo. Anasema na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu na dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Mstari wa 4 anasema haleluya, anasema na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mikononi mwa malaika. Sikiliza kwa makini, anasema uvumba ni sadaka ikapanda pamoja na maombi. Kwa nini maombi yako yamekosa matokeo? Hayajapandishwa na uvumba. Uvumba ni sadaka ambayo inawezesha maombi yako kufungua mbingu ili mambo yatokee. Mstari wa 5, angalia, anasema na huyo malaika akatwaa kile chetezo akajaza moto wa madhabahu akautupa juu ya nchi, pakawa na radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi. Na hiki ndicho kilichotokea kwa Samueli alipotoa sadaka and then akaunganisha na maombi, ilipopokelewa mbinguni ikashuka kama ngurumo kinyume cha maadui. Hiyo sadaka inapopanda inashuka kama uponyaji katika mwili wako.
Hiyo sadaka inapopanda na ikachanganywa na maombi itashuka kama kazi. Yule dada miaka 5 ametafuta kazi bila mafanikio, ameomba katika Penueli, ametoa sadaka zake, Mungu akasikia. Mungu akaenda mahali alipokuwa ameomba kazi miaka 5 iliyopita, nao tazama kazi imeachiliwa. Huyu amefungwa asione siku zake, ameomba, ametoa sadaka zake, Mungu ameshuka, amemtendea. Nataka ujue sadaka inakwenda na maombi ili uone matokeo. Kwa nini? Kwa sababu moja ya silaha kubwa ambayo shetani anaitumia ni sadaka. Na ndio sababu ukisikia watu wanataja sadaka hata mwili wako unasisimuka, maana shetani haipendi, anaichukia, maana anajua hicho ndicho kiboko cha shetani. Anajua watu wakichanganya maombi, sadaka na mfungo hawazuiliki. Ninaamini Bwana kupitia Penueli hii kila vifungo vya shetani juu ya maisha yako itaachia katika jina la Yesu. Nimalize ndugu mtazamaji kwa kuombea usiku wa leo. Wewe uliye na tatizo, Yesu amekuwa akifanya mambo makubwa kupitia kipindi hiki kwa watazamaji wangu. Kama unauma usiku wa leo, jipe moyo, Yesu yuko tayari kukuponya leo. Na Bwana anayewafungua wengi leo anakufungua katika jina la Yesu. Kabla sijakuombea, ukaribishe Yesu maisha yako. Naenda kuombea leo na Yesu akuokoe. Kuanzia leo uitwe mtakatifu na Mungu ataanza kusikia maombi yako unapoomba kuanzia leo. Sema, Bwana Yesu, naja kwako leo, ninatubu dhambi zangu, ninaomba unisamehe, karibu moyoni mwangu, we Bwana na Mwokozi wangu. Asante Yesu kunisamehe dhambi na kuniokoa kwa jina la Yesu, amen. Ndugu mtazamaji, nataka ujue umeokoka leo, na hapo hapo ulipo ninakuombea kwamba ukadumu katika wokovu. Pia tafuta mahali ambapo pofanya nyumbani kwako kiroho, yani kanisa. Popote unaponitazama kuna kanisa karibu na wewe, hakikisha umejiunga. Mungu akutane na wewe. Watu kutoka Lindi mmekuwa mkiwasiliana nami, na muamini Mungu. Kuna watu ambao wanasema hawana mahali isipokuwa wanaangalia Upendo TV kama ibada yao. Mungu awafungulie mlango, ibada zianze hata kwenye nyumba yetu. Mungu atatumia hapo mahali kusaidia wengi katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Wewe uliye Dar es Salaam, karibu Redeemers Assembly Mission. Mungu anatenda kazi katika madhabahu haya, anafungua wengi. Karibu Jumapili hii, Mungu akuhudumie na Mungu akubariki. Kanisa hili linapatikana hapa hapa Kimara Mwisho, mtaa wa Michungwani, karibu na shule ya Mount Kilimanjaro. Ibada ya saa 4 itakufaa sana wewe mgeni. Baada ya pale nitakuhudumia. Mungu azidi kukubariki na kutenda mema. Wewe mgonjwa unayenitazama, au una shida yoyote, unatamani mtoto, umeteseka kwa muda mrefu, nataka ujue katika Penueli hii Mungu anafanya sio ya kawaida. Wewe unayenitazama, unaendelea na mfungo, ninakuombea neema ya kumaliza. Nakumbuka tarehe 26 tunakutana hapa hapa ajili ya kuhitimisha mfungo wetu kwa siku 5 za Rehoboth, kuvuna mavuno za ishara na miujiza. Ninakuomba njoo pamoja tukaweze kumaliza pamoja mfungo huu ambao utaacha alama isiyofutika katika maisha yako. Utakumalizika tarehe 30 na kuanzia 26 tunakutana pamoja ili kuhitimisha. Mungu akubariki, akutende mema. Wewe mgonjwa unayenitazama, ninaachilia upako wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Pokea uponyaji mahali ulipo. Ninakemea maumivu yanakuachia leo. Ninakemea huo ugonjwa unakuachia leo. Ninakemea huo uvimbe unakuachia leo katika jina la Yesu. Karos baredebosa lama na suprediga. Ninakemea kansa, toeka kwa jina la Yesu. Wengine ugonjwa huu sio wa kawaida, nguvu za kichawi walizotumia kuyatesa maisha yako, Leo katika jina la Yesu ninafungua matumbo yaliyofungwa leo katika jina la Yesu. Baba, ninakutukuza maana umetenda hata siku ya leo katika jina la Yesu, amen. Naamini Mungu ametenda kitu katika chako siku ya leo na utadia kupitia hizo namba. Na pia wewe ambaye ungependa kwa sehemu ya kuwezesha kipindi bariki wengi kama walivyobarikiwa, tuma kwa hizo namba ambazo zinatembea, na Mungu wangu akubariki kupitia hiyo sadaka. Mungu akutane na wewe. Acha upako huu wa Penueli ambao unawafungua unapounganisha na hiyo sadaka yako. Mungu bariki. Tuma hiyo sadaka, Mungu ataitumia kuwabariki wengi kama wewe ulivyobarikiwa. Kama kuna sauti na kuambia usitoe, ujue hakuna sauti ya shetani inayoweza kuambia utoe. Sauti inayokuambia usitoe ni adui, anataka ubaki katika hilo gereza. Achilia sadaka yako na Mungu akutane na wewe kupitia mlima huu wa Penueli. Ndio njia unaweza kujiunganisha na kila ambacho Bwana anafanya hapa. Na pia sadaka hiyo itatusaidia katika kipindi cha live kinachokuja Jumamosi ili kukilipia bila kuwa na deni. Hakikisha hiyo sadaka, tuendelee kuwabariki watu kwa injili hii ambayo tumepewa bure, tunaitoa bure, lakini kwa kuwezeshwa na sadaka hii unayotoa kwa hiari na kwa upendo wako kwa Yesu Kristo. Yesu anakuja na injili lazima ihubiriwe, na wale wakarimu hawatazuia, wataachilia ili Yesu ahubiriwe kila mahali kama unavyohubiriwa leo. Ninabariki sadaka yako kwa jina la Yesu. Kupitia sadaka hii, acha maisha ya wengi yafunguliwe na milango yako ifunguliwe kwa kila sadaka unayotoa. Mungu akurejeshe, akurejeshe, akupe maisha marefu, akufungulie mlango wa kazi kwa jina la Yesu, amen. Kumbuka tunaendelea na mfungo wetu mpaka tarehe 30 na tutajumuika pamoja kwa ajili ya kuhitimisha kuanzia siku ya 26. Tazamia kipindi cha Penueli, usiku wa Penueli, siku hiyo hiyo ya Jumamosi. Usikose, na Mungu akubariki. Tunaendelea na mlima huu, hautakuacha ulivyo. Mungu akubariki hadi wiki ijayo. Ni Mchungaji Emmanuel Simiyu Mchuta, mchungaji kiongozi wa Redeemers Assembly Church Mission. Amen.